Kila tarehe 13 ya mwezi wa pili ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya redio duniani. Siku hii ambayo ilianzishwa rasmi na UNESCO mwaka 2011 ili kutambua umuhimu na mchango wa redio kama chombo cha mawasiliano, elimu na burudani kwa jamii. Tanganyika ambayo ni Tanzania kwa sasa, redio ya kwanza kusikika ilikuwa ni redio Dar es Salaam, redio ambayo ilianzishwa na serikali ya kikoloni ya Uingereza mwaka 1951 ikifanya kazi kama chombo cha mawasiliano kwa serikali ya kikoloni. Baada ya Tanganyika kupata uhuru mwaka 1961 chini ya Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, redio hii ilibadilishwa jina kwa Redio Tanzania Dar es Salaam, yani RTD. RTD ilifanya kazi mbalimbali ikiwemo kusambaza habari rasmi za serikali, ambapo kilikuwa ndicho chombo kikuu cha mawasiliano kati ya serikali na wananchi, ikitangaza hotuba za viongozi wa kitaifa, sera za serikali na maendeleo ya taifa. Lakini pia RTD ilitumika kueneza sera ya ujamaa na kujitegemea, ambapo chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilitumika kuhamasisha sera ya ujamaa na kujitegemea kwa kuhamasisha umoja na mshikamano kwa wananchi. RTD ilikuwa na vipindi kama vile elimu ya watu wazima vilivyosaidia kuelimisha jamii, lakini pia ilikuwa na vipindi vya burudani ambavyo ilicheza nyimbo za asili, mziki wa dansi, huku wasanii kama Mbaraka Mwinshehe, Marijani Rajabu na Sikinde Ngoma ya Ukae, nyimbo zao zilisikika zikiburudisha na kuelimisha jamii.
Hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida, haichagui mtu siku wala mwaka. Oh. Haina katu taarifa, shida wingi ya shida bila hodi, si mtoto wala mkubwa, wote shida. Oh. Kila siku shida shida, haishi mpaka siku ya mwisho.
Katika kipindi cha vita ya Kagera mwaka 1978 hadi 1979 dhidi ya Uganda, ilitumika kuhamasisha Watanzania kuungana na jeshi katika mapambano dhidi ya utawala wa Idi Amin Dada. Lakini pia RTD ilikuwa na vipindi vya michezo sambamba na burudani. Baada ya RTD ziliibuka redio za watu binafsi miaka 1990 na kuleta mapinduzi makubwa nchini Tanzania. Redio kama Radio One Stereo iliyoanzishwa mwaka 1994 ilileta changamoto kwa RTD, ndipo vituo vingine kama Radio Free Africa yani RFA, Clouds FM na nyingine nyingi zikafuata nchini Tanzania. Ilipofika mwaka 1994 RTD ilibadili jina kutoka kuwa Radio Tanzania Dar es Salaam na kuwa Tanzania Broadcasting Corporation yani TBC, ambayo ilienda kufanya kazi kama redio ya taifa mpaka sasa, ambapo imetanua mbawa na kusikika Tanzania nzima, huku ikifungua vituo vingine kama TBC1, TBC2 na TBC FM ambayo sasa inafahamika kama Bongo FM. Hiyo ilikuwa historia fupi ya kuanzishwa kwa redio, ambapo siku hii ya leo dunia pamoja na Tanzania zinaungana kuadhimisha
siku ya redio duniani.
Msimuliaji na mwandaji wako alikuwa ni mimi Jordan MGOLI.